Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Karibu ili niweze kuwafahamisha na kuwajuza yale ambayo yametendeka tarehe 3 mwezi wa Agosti mwaka 2025. Japo nimeweza kukosekana kidogo, nimeweza kuchelewa kuwaletea matukio. Naelewa kwamba bado mimi ni mgonjwa, nazidi kupokea matibabu, hivyo naomba mzidi kuniombea Mwenyezi Mungu aniponye. Mgongo wangu uko na matatizo, bado nazidi kupokea matibabu, lakini hiyo ama hilo haliwezi likazuia tusije tukazungumza hata kanda mbili au tatu ikiwezekana. Karibu wapenzi watazamaji. Mawaziri karibu wote kutoka eneo la Mlima Kenya wameweza kumtoroka William Ruto, kipindi ambacho William Ruto anahitaji usaidizi kumliko kiongozi yeyote. Je, William Ruto anahitaji usaidizi upi? Na je, mbona mawaziri hawa wameweza kumtoroka William Ruto? Licha kwamba mawaziri hawapaswi kuwa wanasiasa, wanapaswa kuwa wachapakazi. Akiwa makini kurejesha eneo la Mlima Kenya kuja kwa upande wa serikali, eneo ambalo liliweza kuhama kutoka kwa serikali, Rais William Ruto aliweza kuwachagua wanasiasa kutoka eneo la Mlima Kenya kuwa mawaziri ili kuweza kumsaidia Kithure Kindiki eneo la Mlima Kenya. So William Ruto alikuwa makini kurejesha eneo la Mlima Kenya kuja ndani ya serikali, eneo ambalo liliweza kuonekana kwamba limeweza kuondoka ndani ya serikali, ama eneo ambalo linaonekana sasa hivi kwamba limeondoka ndani ya serikali. So cha kwanza ambacho William Ruto aliweza kukifanya, aliweza kuwachagua wanasiasa ili kumsaidia aliweza kuwachagua wanasiasa kama mawaziri kumsaidia kurejesha eneo la Mlima Kenya ndani ya serikali, kumsaidia Kithure Kindiki kurejesha eneo la Mlima Kenya ndani ya serikali. Kindiki tangia alipoweza kuchaguliwa kama naibu rais, kwa miezi amejaribu kwa udi ama kwa ukucha na uvumba kupigana ili kupenyeza ndani ya Mlima Kenya, eneo ambalo liliweza kuondoka ndani ya serikali na likasema kwamba haliwezi likarudi ndani ya serikali ya Mheshimiwa Ruto baada ya Ruto kuweza kumtumbua Rigathi Gachagua kutoka serikalini kama naibu rais. Rigathi Gachagua ambaye ameweza kutumia kuondolewa kwake mamlakani kama chambo cha kuweza kuhakikisha kwamba analishika eneo la Mlima Kenya katika mikono yake yote. So rais wa taifa William Ruto akaweza kuwachagua viongozi kama vile Mutahi Kagwe ambaye ni waziri wa kilimo, akaweza kumchagua Mutahi Kagwe kutoka upande wa Nyeri, akaweza kumchagua Lee Kinyanjui waziri wa biashara kutoka upande wa Nakuru, akaweza kumchagua mtu ambaye anaitwa William Kabogo kutoka upande wa Kiambu, ili kuweza kuhakikisha kwamba wanamsaidia Kithure Kindiki kumlima Rigathi Gachagua ipasavyo. Viongozi hawa watatu wakaweza kuingia ndani ya serikali kama mawaziri, kwa sababu William Ruto aliweza kuona kwamba eneo la Mlima Kenya liliweza kumchagua kwa kura nyingi kabisa, na wao ndio waliweza kumpea kiti cha uongozi. Kwa hivyo basi hangeweza kuwaacha nje. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Hangeweza kuwaacha nje, akaweza kuwatunuku hao viongozi watatu waweze kuingia kama mawaziri ndani ya serikali yake.
Mawaziri wengine ambao wako ndani ya serikali kutoka eneo la Mlima Kenya ni kama vile Alice Wahome, waziri wa mashamba, Rebecca Miano, waziri wa utalii, Eric Muuga, waziri wa maji. Na ukiweza kuangalia Alice Wahome pamoja na Rebecca Miano walikuwa ni miongoni mwa mawaziri ambao walikuwa katika serikali ya William Ruto hapo awali, lakini Eric Muuga yeye aliweza kuingia baada ya vijana wa Gen Z kuweza kuandamana, akaweza kuletwa kwamba sasa yeye ni Gen Z kuingia kama waziri ndani ya serikali ya Mheshimiwa Ruto ambayo ilikuwa imewaongezea wananchi ushuru ambao waliweza kuandamana na kuweza kuhakikisha kwamba serikali ya William Ruto inashuka. So matatizo ya William Ruto eneo la Mlima Kenya yaliweza kuongezeka zaidi baada ya aliyekuwa waziri wa wafanyakazi Justin Muturi kuweza kuunda mpasuko zaidi kati ya Mlima Kenya na serikali baada ya Justin Muturi kuweza kulaumu serikali ya Mheshimiwa Ruto kwa kuweza kuteka mtoto wake na kuweza kuteka watoto wa Wakenya. Mtoto wake mwenye anaitwa Lesilie Muturi, kwa kile ambacho serikali ya William Ruto iliweza kusema kwamba Lesilie aliweza kujiunga kwenye maandamano na vijana wa Gen Z, maandamano ambayo yalikuwa yanamtaka William Ruto aende nyumbani. So kutokana na kwamba Bwana Justin Muturi alikuwa na mlima William Ruto sana, akaweza kumwachisha Justin Muturi kazi, akamchagua mtu ambaye anaitwa aliyekuwa mbunge wa Mbeere North Bwana Geoffrey Ruku kama jibu halisi kuweza kuchukua nafasi yake Justin Muturi, kuhakikisha kwamba katika kaunti ya Embu, mahala ambapo Justin Muturi anatoka, lile eneo linasalia ndani ya serikali. Lile eneo la Embu, kipindi cha maandamano waliweza kuandamana zaidi na kuweza kumkataa William Ruto. Hata sasa hivi wanazidi kuandamana kuweza kumkataa William Ruto zaidi. So William Ruto akafikiri kwamba akimchagua Geoffrey Ruku kuwa waziri, lile eneo litarudi ndani ya serikali. Ruku, jinsi ambavyo Kindiki ni kutoka eneo la Mlima Kenya East, William Ruto alifikiri kwamba Ruku watasaidiana na Kindiki kuweza kuhakikisha kwamba wana dilute, wanamwagia maji ufuasi wa Rigathi Gachagua eneo la Mount Kenya East, mahala ambapo William Ruto anafikiri kwamba ama yupo na matumaini kwamba mwaka 2027 huenda akaweza kupata kura nyingi zaidi ambazo zitamuokoa kuweza kuhakikisha kwamba anaibuka kuwa mshindi wa kiti cha urais. Lakini aliweza kujidanganya. Mlima imekataa kugawanyika. Mount Kenya East, Embu, Meru, Tharaka Nithi wanamkosoa na kumkataa William Ruto, licha kwamba Kindiki na Ruku wanatoka pale. Katiba ya mwaka 2010 haikusema kwamba waziri aweze kuwa mwanasiasa, ila anapaswa kuwa mchapakazi ambaye yuko na ujuzi, yani technocrat, ambaye yuko na ujuzi wa wizara ambayo ameweza kupewa. Na ndio sababu Uhuru Kenyatta aliweza kuepuka kuwachagua wanasiasa wengi kuelekea ndani ya serikali yake, akaweza kuwachagua wachapakazi peke yake katika muhula wake wa kwanza wa mwaka 2013 mpaka mwaka 2017. Lakini kuna kitu ambacho William Ruto hakujua. Eneo la Mlima Kenya halifuati mwanasiasa au halifuati kiongozi yeyote. Eneo la Mlima Kenya ama viongozi wa Mlima Kenya ndio hufuata wananchi kitu ambacho wanazungumza. Hicho ndicho kitu ambacho Rais Ruto aliweza kusahau, kwamba wananchi hawafuati kila ambacho, wananchi wa Mlima Kenya hawafuati kila ambacho wanasiasa wanawaambia ama viongozi wanawaambia, bali Viongozi ndio wanafuata kile ambacho wananchi wanasema. So sasa hivi jinsi ambavyo tunazungumza, mtihani mkubwa wa William Ruto ni kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kushinda kiti cha Mbeere North, mahala ambapo aliweza kumtoa Geoffrey Ruku akamchagua kama waziri wa wafanyakazi. Vile vile Gachagua anataka kuweza kupasha na kupima nguvu zake upande wa Mbeere North, kuweza kuhakikisha kwamba aone endapo ameweza kushika eneo la Mlima Kenya katika viganja vyake vya mikono. So itakuwa ni vuta ni kuvute kati ya William Ruto ambaye anataka kuona endapo Mlima Kenya imeweza kuhama kutoka kwa serikali, au Rigathi Gachagua ambaye anataka kuona endapo Mlima Kenya imeweza kuingia kwenye viganja vyake vya mkono, kipindi ambapo uchaguzi mdogo utakuwa unafanyika katika eneo la Mbeere North ambalo lipo na wapiga kura 55,000. Unanielewa mpenzi mtazamaji? So vile vile uchaguzi huu mdogo upande wa Mbeere North utakuwa unapima nguvu za Kindiki, waweza kuona endapo Kindiki anaweza kaachiwa eneo la Mlima Kenya bila ya Rigathi Gachagua, kwa sababu kuna sehemu ambazo zinasema kwamba Gachagua ndiye anashikilia mlima na Kindiki naye anataka kuweza kuhakikisha kwamba mlima ni yake. So itakuwa inapimana, waweza kuona kwamba mlima ni ya Gachagua au ni ya Kindiki. Lakini mpenzi mtazamaji, Waziri Alice Wahome, mbunge wa Kandara, ambaye aliweza kuamua kuondoka kwa siasa akaingia kuwa waziri, ameweza kuamua kukimya kabisa, hataki kumsaidia William Ruto kupenya eneo la Mlima Kenya, eneo ambalo limeweza kuonekana kwamba linamuasi William Ruto. Na kitu ambacho ameweza kuamua kukifanya, Alice Wahome anaendelea kushughulika na yale ambayo yanahusiana na wizara yake ya mashamba ambayo anashikilia. Vile vile viongozi kama vile Lee Kinyanjui, waziri wa biashara, Mutahi Kagwe, waziri wa kilimo, na wao wameweza kunyamaza licha kwamba William Ruto aliweza kuwachagua waweze kuhakikisha kwamba wanazima na wanafukuza Rigathi Gachagua kutoka eneo la Mlima Kenya. So wanasiasa hawa ama viongozi hawa mawaziri wameweza kuhakikisha kwamba wamemwacha William Ruto hoe hae peke yake. Wahome hataki kuzungumzia siasa, ameamua anashughulika na kiti chake cha mashamba. Lee Kinyanjui hataki kuzungumzia siasa. Mutahi Kagwe hataki kuzungumzia siasa. Sasa mtihani mkuu umekuwa kwake Kindiki, ambaye tangia Gachagua aweza kuondolewa mamlakani hajaweza kupumzika. Amekuwa akikita kambi eneo la Mlima Kenya kuweza kuhakikisha kwamba anaendelea kupigia serikali ya William Ruto ubatu. Hata juzi alikuwa upande wa Tharaka Nithi pamoja na Meru kuweza kuhakikisha kwamba ana engage viongozi wa grassroots, mahala ambapo Kindiki aliweza kumkosoa Rigathi Gachagua kwa kuweza kupotosha eneo la Mlima Kenya. Geoffrey Ruku, waziri wa utumishi wa umma, ambaye aliweza kuletwa kuzima nguvu zake mtu ambaye anaitwa Justin Muturi na Rigathi Gachagua, anaonekana kwamba licha kwamba anamlima Rigathi Gachagua, na yeye ameweza kulemewa. So ameamua ana concentrate kwenye wizara yake ya utumishi wa umma, lakini hataki kuwalima sana wale viongozi ambao wanafanya nini? Wale viongozi ambao wanamchamba William Ruto.
The same as William Kabogo kutoka kaunti ya Kiambu, waziri wa ICT. Licha kwamba anatumia maneno makali kuweza kumtusi Rigathi Gachagua kipindi ambapo William Ruto ana struggle kurejesha eneo la Mlima Kenya kuelekea ndani ya serikali, vile vile mtu ambaye anaitwa William Kabogo anaonekana ameweza kulemewa. Kwa sababu gani? Anaelewa fika kwamba, ama viongozi hawa wanaelewa kwamba watu wa Mlima Kenya hawafuati viongozi, bali viongozi ndio hufuata sauti ya wananchi. Na jinsi ambavyo tunazungumza, mpenzi mtazamaji, sauti ya mwananchi wa Mlima Kenya inamkataa William Ruto. And there is nothing these CSs from Mount Kenya can do. There is nothing they can add to Ruto. And that is the reason as to why they have decided to keep quiet. Kwa sababu viongozi hawa, mawaziri hawa wanajua fika kwamba watu wa Mlima Kenya hawafuati viongozi, bali viongozi ndio wanafuata sauti ya wananchi. Lakini unahisi ni kwa nini wananchi wanahama? Kwa sababu William Ruto aliweza, wanahama kutoka kwa serikali ya William Ruto, aliweza kumuondoa Gachagua, ahadi za kampeni hajaweza kutimiza, abductions hapa na pale za wananchi, ushuru ambao umeweza kuongezeka. So mbona viongozi hawa wameweza kuamua kumwachia William Ruto na Kithure Kindiki wapambane na hali yao eneo la Mlima Kenya? Kwa sababu wanajua wananchi wa Mlima Kenya hawafuati viongozi, bali viongozi ndio wanafuata wananchi kila ambacho wanazungumza. Na ndio maana Rigathi Gachagua ameweza kuamua kufuata wananchi wa Mlima Kenya ambao wanasema kwamba Ruto is a one term president. Je, hawa mawaziri wameweza kufanya vibaya kweli kumwachia William Ruto eneo la Mlima Kenya na Kithure Kindiki? Kwa sababu wao wanajua kwamba viongozi wa Mlima Kenya hawawezi wakafuatwa, bali wananchi wa Mlima Kenya ndio wanaweza wakafuatwa na msimamo wao. What is your take, ladies and gentlemen? Sema nasi na rejea mingi tena zaidi, tafadhali zidi kupiga subscription. Hichi ndicho kituo nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinazidi kujitahidi kuhakikisha kwamba kinakupasha yale yote ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya bila kuweza kuchelewa. Lakini tunachelewa nowadays kwa sababu mimi ni mgonjwa, mpenzi mtazamaji, ila hayo hayawezi yakazuia tusije tukazungumza. Tupatane kwa kanda ijayo.